Kuchinja ni sunna kubwa sana. Kuchinja ina sharti za kusihi kwa yule ambaye anachinja na sharti za yule ambacho yule mbuzi ambaye kwamba anachinjwa. Sharti ya kusihi kwa yule anayechinja ni awe Muislamu, amebaleghe, ana akili, ni hur, si mtumwa, mwisho awe ana uwezo. Uwezo huu wanazuoni wametofautiana. Wengine wasema awe ana uwezo ya kwamba ile mali ambayo kwamba alikuwa atakuchinja nayo, mfano ni 10,000, awe haihitaji katika siku zake za Eid zile. Ni pesa ambayo kwamba imemzidi katika siku zake za Eid zile, anao pesa za kumkidhia mahitaji yake katika siku ya Eid na zile zilikuwa ni za ziada. Basi yule anatakikana amepata istitaa, ule uwezo wa kuchinja, ni sunna kwake yeye kuchinja. Wengine wamesema ni awe zile pesa hazihitaji katika mwaka wake mzima. Wametofautiana wanazuoni, lakini mimi na wewe tupatilize kwa kadri ya uwezo wetu tuweze kutekeleza ibada adhimu kama hii. Sunna kwa ule mbuzi anayechinjwa, ama ni ng'ombe ama ni mbuzi ama ni ngamia, ni kwamba sharti yake ni kwamba kwanza asiwe aura, asiwe ni chongo. La, hatakikani ule mbuzi unayemchinja awe chongo, bil ahra awe kipofu. Kabla hujanunua hakikisha mbuzi wako si chongo. Asiwe arja, mbuzi wako asiwe kiwete, hawezi kutembea kwenda malishoni. Asiwe maridha, asiwe ni kigonjwa kibuzi ni mgonjwa sana, la. Asiwe ni ajfa. Ajfa ni kwamba ni yule ambaye kwamba anhakahu aljuu, mgonjwa ana maradhi, kibuzi kimekonda, hakifai, asiwe. Na asiwe pia katika maqtu' al-udhun, asiwe ni kwamba yule mbuzi ambaye kwamba amekatwa sikio lake, sawa ni baadhi sawa ni nyingi. Hizi ni shurut ambazo kwamba watakikana wewe Muislamu kuzilinda wakati unapotagua mbuzi wako kuweza kumpeleka kichinjoni. Katika ukishamaliza kuchinja mbuzi kama yule, unafaa umgawanye mara tatu. Mbuzi kama yule unafaa umgawanye mara tatu. Kitengo cha kwanza ni cha maskini, kuwapelekea maskini wale wapate kula siku kama ile. Kitengo cha pili ni cha zawadi, kuwazawidi marafiki zako, ndugu zako, jamaa zako. Ni sunna kupeana zawadi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema tahadu tahabu, peaneni zawadi mpendane, ndio mtapendana. Kwa hivyo kitengo cha kwanza utagawanya mara tatu, 1/3 utatoa kwa maskini, 1/3 utatoa kama zawadi kwa wale watu ambao kwamba wanajiweza, na the other third unatumia mwenyewe, unakula mwenyewe na familia yako.